So tuambie mzae, unafikiria nini?
Hakuna ati kuhanya.
Okay.
Nini, kwa nini wame take over?
Kitu ya kwanza, wakati bibi ameoleka nyumbani na amepata nafasi ya kutafuta house help, shida ile iko, anachukua mzigo yote yake anapee house help. Sasa kutoka wakati huo yeye anakaa kana kwamba hata yeye anahitaji kutumikiwa, anakaa kama boss.
So nani anatumikia?
Na boss ni baba. So hata heshima ya baba na mama na baba haipo tena. Kwa maana wao wote, hasa bibi anatarajia kusafiwa na house help pia yeye.
Pia yeye.
Ati amechoka, eti ameshida, ati jamu, sijui gari, sijui nini. Hii shida imetokana na yeye kuchukua mzigo yote anawekelea kwa msichana.
Kwa hivyo wanazoea tu vibaya.
Kitu ya kwanza, hata kabla hajaangalia mavazi ya mzee, anaangalia yake imevuliwa, ya mzee imevuliwa, ameanika, amepasa pasi, sijui.
Oh! So atimizi mahitaji yake kama bibi kwa bwana yake ama kwa nyumba ama kama mama.
Hatimizi, sababu yeye ameajiri mtu.
I'll ask this.
Sheila, tuambie.
Nikikuwa nayo msichana, si ati nimemwachia majukumu yote, ni ya kwamba mimi mwenyewe sina time.
Imefika mahali mpaka mtoto wako, wewe bwana, mtoto wako kufanya homework, mtoto wako kenye anahitaji shule, kupikiwa shule, kufanyiwa nini, mtoto wako hata akigonjeka, huyu house help anaangalia.
Tunafanya.
So atuongee kuhusu tu, achana na hata stories za hii sijui what emotions ama nini whatever whatever.
The food.
Hata uzazi imeachiwa house help kabisa. Mtu akitaka kujua, mimi nikitaka kujua kitu yote kuhusu mtoto wangu, hata tabia za mtoto wangu, lazima niulize house help. Wewe unaona hapo ume neglect.
But your job.
What is more important?
My family, yes.
Exactly.
Yes.
Is a kid important in the family?
Very true.
Yes.
Very important.
So let us say that women have failed their responsibilities. Afadhali ukose kwenda kazi and serve your kid.
Pengine bibi anatafuta hizi pesa ndio pia msaidiane nyinyi wote, eh?
There's no way unaweza choose kazi over your family. Your family should come first.
Exactly.
Unaona? Unapata hadi kuna some bwana ako na stress. Mimi ndo nitaenda nimjue bwana ni nini, ni nini shida iko wapi? Bibi hata hana time ya.
Wewe huoni ni kama unaingilia biashara sio yako?
Yes, no.
Yule anaingia kwa sababu mlango imefunguliwa. Kama angekuwa amefunga mlango, hangepata nafasi ya kuingia.
Atirudie hiyo point tena.
Lakini
Yes.
House help anaingia kwa sababu mlango na bibi, si ndio?
Imefunguliwa na bibi.
Kwa hivyo wabibi wafunge mlango.
Na bibi.
Wafunge mlango na bocha hawatapata nafasi.
excuse me. Afanye kazi yake, achane na hiyo mlango yenye imefunguliwa.
Lakini
Ah, si ni binadamu pia wewe.
Hiyo mlango achane nayo kabisa.
kuna jambo hapa.
Kwa
Ai.
Hii swali sio yangu.
mwanaume iko tumbo mbili. Na hakuna venye unaweza enda abroad ati uassume tumbo mbili.
Ati wanaume wako na nini? Moja ni ya chakula.
Tumbo ya kwanza ni ya chakula, ingine ni ya maumbile.
Ya pili?
Sasa sikia hapa, shida ile iko hapa. Na nitaongea nikisaidia dada wenzangu na pamoja na watazamaji. Shida ile iko, msichana akitaka kuolewa anakosa kufanya hesabu ama kujijua anaenda kufanya nini kwa boma ya mwingine. Huyu jamaa anajua kujipikia, anajua kufua, kupaza pasi, kila kazi
Unajua bro?
Kabisa, kabisa.
anajua, hata
Na siafanye.
No, si ungoje.
Tufanye.
Na kazi.
kujitafutia, kujipikia, kila kitu anajua.
Ngoja.
Lakini dada akitoka kwao hajui anaenda kufanya nini. Na hapa inasemekana yeye ni msaidizi. Unaenda kusaidia yule na nini?
Kwa hivyo wasaidie ama wasaidiwe na house help?
Sasa wasaidie, na kazi ikiwa nyingi wasaidiwe wakiwapo.